Akizindua NMB Marathon 2022 msimu wa pili, afisa mtendaji mkuu Ruth Zaipuna amesema kuwa lengo la marathon hiyo ni kuchangisha kiasi cha shilingi milioni 600 kwa ajili ya kina mama wenye fistula, na kwa mwaka jana walikusanya shilingi milioni 400 zilizoenda kuwasaidia kina mama wenye tatizo la fistula.
Mwendo wa Upendo. Tunaendelea kuendelea kuwagusa akina mama hawa wenye matatizo ya fistula. Lakini labda kikubwa sana mwaka huu tunategemea kukusanya shilingi milioni 600. Mwaka huu tunategemea kukusanya shilingi milioni 600 ambazo tutazikabidhi moja kwa moja kwa wenzetu wa CCBRT ili kwenda kuendelea kusaidia kina mama hawa wenye matatizo ya fistula. Na hii ina maana gani sasa? Hii ina maana kwamba ile shilingi bilioni 1 ambayo tulikuwa tumeahidi kwamba tungeikusanya kwenye miaka 4, ni kwamba sasa tunaenda kuikamilisha na kuikusanya ndani ya miaka 2. Nilisema mwanzo kwamba tulipata milioni 400 mwaka jana, na mwaka huu tumedhamiria kabisa kwamba tutapata milioni 600. Sasa rasmi tunafungua mbio hizi, ikimaanisha kwamba sasa milango ya kujiandikisha iko wazi kwa washiriki wa mbio hizi za NMB Marathon mwaka 2022, Mwendo wa Upendo. Mbio hizi zitafanyika tarehe 24 Septemba mwaka wa 2022, na mbio hizi zitakuwa za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Mbio hizi hiyo tarehe 24 Septemba 2022 zitaanzia hapa hapa Leaders na zitaishia pia hapa Leaders. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi wa mbio hizi.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa CCBRT Brenda Msangi amesema kuwa kina mama wenye matatizo 60 walipatiwa matibabu kutokana na NMB Marathon ya mwaka jana, hivyo wadau wengine wajitokeze kuchangisha kurudisha tabasamu kwa kina mama wenye fistula.
CCBRT tulivyoungwa mkono na NMB mwaka jana kwa zile milioni 400, kwa kweli tuliweza kutoa hivyo vikwazo viwili ambavyo nimevisema. Cha kwanza ni kutoa elimu. Tuliweza kwenda mikoa minne hapa Tanzania kufanya awareness kubwa sana kulizungumzia hili swala, ambapo tuliweza kufika Rukwa, tulienda Kagera, tulienda Mtwara na Songwe. Lakini tulitumia huu mtandao wa redio za jamii Tadio ili kuendelea kutoa elimu na tulifikia mikoa 20. Lakini vile vile tulikuwa na vipeperushi vingi sana tuweza kutengeneza kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaendelea kuelimika kuhusu hili tatizo, na yeye akikutana na hawa kina mama aweze kuambia kwamba awape hizi habari njema kwamba fistula inatibika. Lakini vile vile tuliweza kutoa matibabu kutokana na ile fedha ambayo ilichangishwa mwaka jana kwa wakina mama 60. Kwa hiyo hayo kwa kweli ni mafanikio makubwa ambayo zile hela ambalo nyinyi wa Tanzania mlikuja kukimbia, tuliweza kufanya makubwa kwa ajili ya wakina mama.
Mratibu wa NMB Marathon kwa mwaka huu 2022 David Mariali pamoja na wadau wengine wamezungumzia marathon itakayoenda kufanyika tarehe 24 mwezi wa 9.
Tutafanya kuanzia tarehe 26, 27 na 28 kuanzia weekend hiyo, then weekend zitakazofuata zote itakuwa tunaendelea na usajili wetu katika vituo vya Mlimani City, Juliana Pub na Mtana Bar and Restaurant.
Sahihi kuwapongeza NMB kwa kualika wachezaji mashuhuri wa Kitanzania Emmanuel Giniki na Gabriel Geay. Kwa kweli hii ni inaonyesha uzalendo wa hali ya juu kwa upande wenu. Naomba tu niwajulishe, Emmanuel Giniki ndio bingwa wa mbio za Warsaw Poland kilomita 21 mwaka huu, lakini pia Emmanuel Giniki ni bingwa wa mbio za Milan Italy wa mwaka huu wa mwaka 2022. Gabriel Geay amewakilisha nchi kwenye mbio za dunia marathon na amekuwa mtu wa saba katika mataifa yote duniani, amekuwa wa saba. Lakini Gabriel Geay pia mwaka huu ameshiriki Boston Marathon kule Marekani na ameshika nafasi ya 4.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kutambua uzalendo na uwakilishi wa wachezaji hawa wanaofanya kimataifa.
Partner, na ndio maana unaona almost miaka 3 na hiyo miaka 4 itamalizika, bado Sanlam itakuwa ni washiriki wa hizi marathon, na tutadonate kile ambacho tutaweza. Tunajua thamani ya pesa. Ukidonate shilingi 1 leo, mwakani haitakiwe shilingi 1, inatakiwa shilingi 1 plus inflation plus a little bit of growth.
Kauli mbiu ya NMB Marathon kwa mwaka huu 2022 ni mwendo wa upendo. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.